Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Najua mmetumisi kwa sababu tangu siku ya jana leo hatukuwa tuja update chochote, na chanzo kikubwa ni kwa sababu wabunge wetu mmetu keep busy sana. Yaani ukiingia kwenye Instagram page ya Original East Media, ukienda kwenye Mega Original East Media, ukienda kwenye The Original East Media Insta story ni kumechafuka. Yaani wabunge mlikuwa mnamwaga tea ambazo zilifanya tukakosa muda kidogo wa kuja YouTube. Mimi of course huwa na run page ya Original East Media, ambapo bosi wangu ana run page ya The Original East Media na ana run page ya Mega Original East Media. Leo bwana, tuko na story kidogo ambayo inamuhusu huyu mwanamuziki wa hizi nyimbo za uswazi ambazo anavuma sana, na tumeona juzi kati ameweza kufanya kazi na wasanii wa Wasafi Meja Kunta. Lililotutokea na lililotufikia mezani limetushtua kidogo ni kwamba Meja Kunta bwana, unaambiwa amegombana na management yake. Sasa baada ya kuwa amegombana na management yake, imemnyang'anya kila kitu, unaelewa, kila kitu. Yaani kwamba Meja Kunta kipindi amempata huko Uswazi, hata bank account alikuwa hana, ila bwana management yake iliweza kufungua bank account kwa kutumia jina la kampuni. Kwa hiyo wameweza kumnyang'anya kila kitu. Kibaya zaidi ambacho kimetusikitisha ni kwamba Meja Kunta alikuwa amepangishiwa nyumba na management wake kutoka kwenye umaskini kule kuingia paka Sinza Lion, alikuwa amepangishiwa nyumba ina chumba la sebure. Kwa hiyo wakawa wamemfanish kila kitu ili kumbrand, lakini sijui kilichotokea kwa sababu hatujajua sababu za ugomvi. Wewe kama mdau unajua, please usisahau kuja kwenye peji zetu ili utuambie ugomvi wao chanzo ni nini. Lakini tunaambiwa tu ni kwamba baada ya management yake kuwa imechoshwa na tabia za Meja Kunta, walienda kuchukua mpaka nyumba ambapo Meja Kunta alikuwa anaishi Lion, na aliondoka maskini akiwa na begi za nguo zake ambazo ni kama begi mbili tu. Kwa hiyo siku ya leo asubuhi Meja Kunta ameamka kwenye kutafuta nyumba, lakini uwezo wa kulipa nyumba mwaka hana, na nyumba alizozitaka nyingi walikuwa wanataka mwaka. Hivyo basi Meja Kunta anaweza akalala hoteli siku ya leo, ama kama hana hata hiyo pesa ya hoteli basi atakuwa homeless. Lakini nimeambiwa kwamba yuko anatafuta, kwa sababu tayari ameshajitengenezea jina, kuna mtu yuko tayari kumkopesha pesa ili Meja Kunta aweze kuwa amestiliwa. Kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba msanii kama Meja Kunta na kipaji chake alichonacho na exposure aliyoipata na kuweza kupenya kama alivyopenya, kwa sababu anakubalika sana mtandaoni na mitaani, imekuwaje eh? Anakuwa na mikataba mibovu kiasi hicho mpaka watu wanakunyang'anya hadi mahali pa kuishi. Kitu kingine pia tukajiuliza kwamba hawa wasanii wanaochipukiza, of course kila mtu anataka aonekane kwenye game, anataka kuonekana kwenye game. Je, anafaidika vipi? Ama ni management tu ndio inafaidika? Kwa sababu ya masuala ya kunyonyana yamepitwa na wakati. Sasa hivi tuko 2021, kila mtu anatakiwa awe smart. Ni tukio fulani ambalo limetusikitisha sana na tunajaribu kumfuatilia Meja Kunta. Kama tutampata, tutafanya naye interview na tutawaletea hapa hapa. Ni msanii anayependwa na kila mtu, ni msanii ambaye of course ukiangalia nyimbo zake wewe mwenyewe unajikuta tu unacheza eh? Basi bwana, mimi ni kisauti wenu Sera, na kama unaombea wowote, naomba usiache kunisapoti kwa kuja Instagram na kunipa umbea kama huo, ama comment down below, kwa sababu tunafuatilia sana comment zenu na tunazichukulia serious sana na kufanya recommendation zote mnazotupa. Mpaka wakati mwingine, please support kwa kuhit subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.